Tunaye moja kati ya kiongozi ambaye amewahi kuwa ndani ya Young Africans wakati anamleta Clement Mzize. Kaka yangu huyu Fredrick Mwakalebela atazungumza namna walivyoibua kipaji cha Clement Mzize mpaka kufika hapa hii leo. Tunamshuhudia akiwa na magoli 9, kinara wa ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Je, wamempata pata vipi mchezaji huyu mpaka hivi sasa anakuwa gumzo, lakini pia usajili wake kama ameusikia huko unavyozungumzwa, ana lipi la kusema?
Ya, asante sana. Napenda kwanza nizungumzie kwamba kwanza tunafurahi kuona kwamba Mzize ana perform, lakini kikubwa ambacho Watanzania ningependa waelewe ni kwamba kama unavyofahamu makamu mwenyekiti wangu alikuwa ni Dr. Mshindo Msolla na mimi nikiwa ni makamu wake Mr. Fredrick Mwakalebela. Sisi ni wenyeji wa Iringa wote, lakini tulikuwa tunapata mawasiliano mbalimbali kutoka kwenye tawi letu la Iringa mjini kwamba tuna kipaji ambacho tunaamini kabisa kwamba kinaweza kikasaidia klabu ya Young Africans katika siku zijazo za usoni. Kwa hiyo tukamwambia basi kama hivyo nimleteni, ana umri gani? Akatuambia ana umri kadhaa ambao tunaona kwamba ni umri ambao tunaweza kuanza naye kwenye under 20 kutokana na umri ambao alikuwa ametutajia. Kwa hiyo sisi tukawa wenyewe sasa sisi tutachanga nauli, nyinyi mpokeeni na muendelee na mambo mengine. Kwa hiyo tukampokea na Dr. Mshindo Msolla akufikia klabuni kwa sababu klabuni kwa hakuna watu na kwa akafikia kwa ndugu jamaa au marafiki ambao alikuwa naye, akaanza mazoezi na kuna wakati akawa discouraged kwamba anataka aondoke arudi nyumbani kwa sababu kwanza kwa kuna changamoto za nauli, changamoto za viatu. Lakini tukiwa pale pale mimi na Dr. Mshindo Msolla tuliamua kupitia kumpigia simu mkurugenzi wa fedha kwamba kuanzia sasa hivi apate kiatu na hali kadhalika aweze kuwa anapewa kiasi fulani cha fedha kila wiki ili kimsaidie kwa ajili ya zile movement mbalimbali. Lakini mwishoni tukaanza kupata kombe likaja, kombe la Uhai ambapo zilikuwa zinacheza under 20. Kama unakumbuka mechi ya finali na Coastal Union alipiga hat-trick na alikuwa ni mojawapo ya wafungaji bora katika mashindano ya Uhai Cup ambayo yanadhaminiwa na Azam. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukamwomba mwalimu ambaye ni mwalimu Mwinyi Zahera kwamba mara nyingi tunakuwa tuna utamaduni wa kuchukua wachezaji at least watano kuwapeleka kwenye senior team kwa ajili ya kusaidia mazoezi, kwa ajili ya kuna watu wanakuwa na injuries, kuna watu wengine wanakuwa labda wana masuala ya kifamilia wameondoka kwenye klabu, na kuna watu wengine labda wana kadi hawezi kucheza katika mechi zinazofuata, ili tusiathiri mazoezi. Kwa hiyo inabidi baadhi ya wachezaji waweze kuwepo. Kwa Mwinyi Zahera, mmoja wapo mchezaji namba 1 aliyempendekeza akasema kijana Clement Mzize aende kujiunga na wenzake kule Kigamboni. Kwa hiyo kule Kigamboni akaanza mazoezi na akawa anafanya vizuri kule mazoezi, na wakati Yanga amekwenda kupindua meza, basi Yanga ilikuwa inafika tu airport na kuondoka kwenda Mwanza. Kwa wachezaji wengi walikuwa wamechoka na walikuwa na fatiki. Kwa kwenye siku ya tunacheza na Kagera Sugar huko Mwanza, mechi ndio ya kwanza ya Clement Mzize anapata nafasi ya kucheza. Na Clement Mzize alifunga goli zuri ambayo goli lile ni la hatari sana, yani kwa maana ya kwamba alijitoa muhanga, kitu ambacho mastriker wengine ambao wana sifa kubwa wa kimataifa anaweza kuona kwamba naweza nikapata injury, siwezi kuweza kutake risk kama ile, lakini alitake risk akafunga, na alikuwa ndio bao pekee la klabu ya Young Africans. Ndipo hapo sasa Clement Mzize watu wakaanza kumuelewa ni nani. Ni vigumu katika mafanikio ambayo anayapata Clement Mzize, mtu akasema kwamba Dr. Mshindo Msolla na Fredrick Mwakalebela wa Iringa ndio wamemleta kufikia katika hii, na kama yupo asimame public aseme kwamba ni yeye ambaye amemuingiza kwenye klabu ya Young Africa. Lakini still Clement Mzize tumeona amekuwa mfungaji bora kwenye shirikisho, sasa hivi anaongoza ligi kuu ya Tanzania bara, na kama ulivyosema wewe kwamba sasa anataka kwenda kimataifa zaidi, kwamba timu za kimataifa na timu za hapa nyumbani zinamhitaji kwa udi na uvumba. Mimi nasema ni baraka kwake na kwetu sisi. Kwake ni kwamba anatoa kwamba kile kipaji kweli kilikovumbuliwa sasa kinafahamika kimataifa na si kitaifa peke yake. Lakini sisi kama wazazi na walezi katika football family tunasema tu kwamba kwanza ajitunze, awe na nidhamu ya mpira, anaweza akafika mbali zaidi kuliko ambavyo tunavyoviona hivi sasa. Kwa mfano kama sasa hivi kama hizo rumors ambazo mimi sio kiongozi, lakini ni mdau wa karibu sana wa klabu ya Young Africans, kama hizo rumors ni za kweli na ni sahihi, ni kwamba atakuwa ni mojawapo ya wachezaji ambao ni ghali waliwahi kutokea katika kipindi kifupi hapa Tanzania.
Alikuwa ni mchezaji wa namna gani wakati mnamchukua na kumuingiza ndani ya Yanga Afrika?
Kwanza sifa moja ya Clement Mzize ambayo nafikiri wachezaji wengi hawajui, hajawahi kucheza ligi yoyote, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, whatever. Alikuwa ni hizi Ndondo Cup. Sasa na Ndondo Cup ndio alikuwa kwenye Ndondo Cup huwa kuna shughuli, sio shughuli za kitoto. Kwa alionekana pale. Alafu la pili, hajawahi kupata kocha ambaye ni professional. Kwa hiyo sasa unapokuja kumleta mahali, unajua hajawahi kucheza ligi, hajawahi kukutana na kocha, lakini hapa ana perform kwenye under 20. Tukaona kwamba hiki ni kipaji ambacho ni natural.
Sio kipaji ambacho kinatengenezwa, ni natural kwamba yani automatically huyu ni mchezaji.
Pengine ni changamoto za namna gani zilikuwa zinamkabili, na nyinyi kama uongozi mliomchukua Clement Mzize mkaamua mumweke Young Africans, mlikuwa mnamsaidia kwa kiasi gani hizo changamoto zake?
Changamoto kubwa kama unavyojua ni fedha, yani hakuna kitu kingine kubwa. Kwa hiyo fedha ile ndio itamsaidia usafiri, kwa hiyo inamaanisha kwamba kama huna fedha atashindwa kusafiri kwenda kwenye mazoezi. Fedha ile itamsaidia kuweza kupata vifaa vya michezo kwa maana viatu na vifaa vingine. Fedha ile itamsaidia kuweza kupata hata maji ya kunywa, chakula na kadhalika katika. Kwa hizo changamoto kubwa ilikuwa ni fedha, lakini namshukuru sana Dr. Mshindo Msolla, wakati tulikuwa tumetembelea mazoezi, wakati Mzize anatuaga anataka kurudi Iringa, tukajadiliana pale pale na yeye mwenyewe akiwepo.
Nikukatishe kidogo, wakati mmemchukua yuko ndani ya Young Africans, ghafla anasema kwamba anataka kurudi Iringa, sababu zilikuwa ni zipi?
Sababu ndo kama hizo ninazosema kwamba ilikuwa ni changamoto kwamba nakaa kwa mtu, nahitaji viatu, nahitaji kusafiri, nahitaji maji ya kunywa na vitu vidogo vidogo vile, nikirudi nikiwa nje ya klabu inatakiwa nivipate, lakini sivipati. Ndio pale nasema kama nilivyosema kwamba namshukuru Dr. Mshindo Msolla, baada ya kujadiliana tukiwa na mchezaji mwenyewe pale, tukasema kwamba ni vema sasa tumsaidie mchezaji kwa sababu Mwinyi Zahera ameshamrecommend kwamba huyu ni mmojawapo ya mastaa wanaokuja hapa Tanzania. Ndipo pale chairman akapiga simu kwa mkurugenzi wa fedha Haji Mfikiwa, na hata kama kuna mtu atataka kumuuliza atamuuliza, na akatoa maelekezo kwamba huyu mtu apate viatu vizuri vyenye ubora kama wa klabu ya Young Africa, at the same time kila wiki apate kiasi fulani cha fedha ili angalau aweze kukizi yale mahitaji ambayo ameainisha kwamba anayahitaji.
Pengine mechi gani ilimshawishi kocha Mwinyi Zahera na kusema kwamba Clement Mzize huyu sasa anafaa kuendelea kuibaki Young Africans, kwa sababu wakati huo anakuja Young Africans, umesema Clement Mzize alikuwa chini ya kocha Mwinyi Zahera.
Ya kocha alikuwa ni SMG, lakini benchi zima la ufundi kwa maana kule ilikuwa ni under 17, under 20 na wanawake walikuwa ni Mwinyi Zahera. Kwenye mazoezi kwanza alionyesha kwamba yani ni mgeni amekuja, lakini kwenye mazoezi anaonyesha kwamba this is a talented boy. Lakini still kwenye Uhai Cup ndipo alipoonyesha kwamba ni kweli kwamba huyu ni mchezaji, na ndio maana akaenda kwenye senior team. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba hata hapa alipofika Mwinyi Zahera, SMG, Said Maulidi na wenyewe wameplay very big part, kwa sababu kuna timu zingine unaweza kaenda na watu wasikurecommend, wakakuona kwamba mtu mgeni umetoka kijijini, sio umetoka Iringa, Iringa lini unakuja kuitikisa Dar es Salaam. Sasa anatikisa nchi, anatikisa Afrika. Yeah.
Wewe kama miongoni mwa viongozi mliomchukua Clement Mzize na kumuingiza Young Africans, leo hii anazungumzwa kwa maana kwamba ni mchezaji huenda akawa mchezaji ghali zaidi kuuzwa ukilinganisha na wachezaji waliowahi kuuzwa huko nyuma akina Samatta, wengine hawa. Pengine umesikia dili za namna hiyo zikizungumzwa hata mitandaoni.
Kwa kweli naweza nikasema kwamba kila siku kunavyokucha magazeti, social media, radio, television, hata mahojiano ya yeye uso kwa uso na vyombo mbalimbali vya habari vinamzungumzia. Na mimi nashukuru tu kwamba vyombo vya habari vinamzungumzia very positive wiki jana, kwamba wanamtakia mema. Inawezekana kuna sehemu zingine mtu ana cook story, lakini unavyo cook story kuna mtu mwingine labda klabu nyingine atapenda afuatilie cooked story ikamsaidia yeye kuonekana na kuweza kupata labda hizo offers mbalimbali. Kwa mimi nasema kwamba mimi naunga mkono mafanikio yake na ni imani yangu kubwa kwamba akijitunza vizuri atafanya vizuri zaidi ya hapa anachokifanya.
Nimepitia moja kati ya gazeti kubwa nchini la Mwananchi kama sijakosea. Nilikuwa nasoma taarifa inasema kwamba miongoni mwa vilabu vinavyomfuatilia Mzize ni pamoja na Al Ittihad. Bilioni 3 zipo kwa ajili ya kunasa saini ya Mzize, lakini pengine sign on fee ni bilioni 1.3 na mshahara wake huenda ikawa ni milioni 50 kwa miaka miwili itafika kama bilioni 1 hivi. Wewe ulidhani kwamba ipo siku itafika kwa Mzize kuzungumziwa mabilioni ya pesa kiasi hiki? Maana akisajiliwa huyu hatakuwa tena, tunaweza kusema atakuwa ni milionea tena.
Ya, naweza nikasema tu kwamba kwanza nishukuru kwa hayo ambayo yanazungumzwa kwamba kijana huyu kama atapata ofa kama ambayo tumeizungumzia hapo, hatakuwa milionea, tunazungumzia ni bilionea, kwa sababu kwenye timu kunakuwa kuna bonuses zile ukizijumlisha zile, na kuna kupandishwa mshahara na kuna ukiscore goli au ukitoa assist. Kwa maana naweza kusema kwamba kama atafanikiwa katika yale ambayo tunalizungumza, basi huyo ndio ni bilionea ajaye. Lakini pili, atakuwa ndio mchezaji ghali kuliko wote kununuliwa hapa Tanzania.
Tunamzungumzia Samatta, sikatai kwamba ana hela, lakini alipotoka Tanzania alinunuliwa kwa shilingi ngapi? Nakumbuka mimi wakati katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu, Raja akiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club, kama sikosei, TP Mazembe walimnunua kwa milioni 100, na wakati tuliona ilikuwa ni hela nyingi sana katika kipindi kile. Tumeweza kuwachukua wachezaji kwa milioni 5, milioni 10, milioni 20, lakini alichukua kwa milioni 100. Kwa mimi nasema kwamba kama kweli hizi rumors ni za kweli, kijana amefanikiwa.
Kwa sasa ame maintain uwezo wake ndani ya Young Africans katika kikosi cha kwanza. Tangu aondoke Mayele amekuwa na nafasi kubwa sana, na hata washambuliaji wanaokuja wa kigeni, tumezoea kwamba washambuliaji wa kigeni wakija huwa wanaweka wazawa pembeni, lakini ameweza ku maintain namba yake na kusalia hapo hapo. Unavyomuona Mzize bado ana uchu wa kupata maendeleo.
Kwanza mimi nisingeenda, kwanza ningesema hivi, hayo uliyoongea wewe unayaunga mkono yote kwa 100%, uchu anao. Lakini kwa pointi ambayo umeizungumza wewe, mimi niseme tu Mzize ni mwalimu mkuu wa wachezaji wa Tanzania kwa maana ya strikers, kwamba mara nyingi sana kila timu unayoiona hapa Tanzania inatafuta striker ambaye ni foreigner ili aanze, lakini Mzize ameprove wrong kwamba I can start, naweza nikaanza na nikafanya maajabu. Msimu huu walimu karibia wote wamemkubali, anaanza na sasa ndio anaongoza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo nimesema kwamba Mzize ametoa funzo kwa wachezaji wazao. Wengi wamependa kuwa wanalalamika, unajua hatupewe nafasi, hatupewe nafasi. Mzize ya kwanza first 11. Sasa hizi watu wa Tanzania kwa Mzize akianza unaona wanajishika roho, huyu kijana atafanikiwa. Lakini sasa hivi ukisema ukitaja first 11 ukimweka Mzize unasikia uwanja mzima unalipuka. Kwa mimi nafikiri kwamba ana style, he deserved for that, lakini anatoa somo pia kwa wachezaji wengine kwamba pambaneni.
Unaona namba za Mzize kwa maana goli 9 mpaka hivi sasa, anashindana na wachezaji ndani ya Young Africans, lakini nje ya Young Africans. Chini yake mwenye goli 9, mwenye chini ya goli 9 ni Prince Dube mwenye goli 8, lakini pia kuna wachezaji wa Simba wanaoshika nafasi za 4 huko na 5, kwa maana Leonel Ateba na Ahoua wenye magoli 7-7 huko.
Mimi nampa nafasi kubwa sana Mzize kuweza kuchukua kiatu cha dhahabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mzize ana sifa nyingi. Kwanza anakaba, anarudi mpaka huko nyuma. Pili ana mapafu ya mbwa. Tatu ni kwamba anapokutana na beki, yani hana uoga, alafu yeye analiangalia goli. Ndio kuna mipira mingi anaweza kapaisha, lakini anakufunga katika sehemu ngumu ambayo unaweza kusema kwamba huwezi kumlaumu hata beki jinsi alivyoingia au jinsi alivyoingiza kichwa. Alafu nyingine mwisho ni ile control yake kwa ndani ya 18. Hana wasiwasi, nikanyage twende penalti kwenye matuta, ufanye nini, tutakutana huko mbele ya safari, na hana goli lolote la penalti.
Ushauri wako kwa kijana huyu ambaye mmemuibua na leo anafanya makubwa, Clement Mzize?
Ni kwamba klabu ya Young Africans tufike mahali tuone kama kijana anahitajiwa huyu, basi tuone kwamba ameitimizia haki klabu yake Young Africans, kama ambavyo watu walivyoondoka Mayele, kila mtu aliulizia kwamba Mayele amefanya kazi kubwa kwenye klabu ya Young Africans, amefikisha Yanga pale papo anataka kufika. Lakini la tatu, kama atapata exposure kwenda nje ya nchi, kama atakuwa anapata mafao makubwa na mazuri, basi ni vema naye akajipanga vizuri kuweza kuwekeza au basi kuweza kuzitumia vizuri zile rasilimali au mafao atakuwa anayapata kwa anakokwenda.